Tuanze na tathmini ya kidogo tu kwenye msimu huu. Mmenyang'anya kila kitu na kuweka kabatini.
Kwa kweli kama tulivyosema kwamba wakati tunaingia madarakani tulisema tunataka tutengeneze timu. Kwa watu walitegemea kwamba Yanga ingekuwa na mafanikio mwaka wa kwanza tu wakati sisi tunaingia madarakani. Tumekaa miaka mitatu tumetengeneza timu, lakini mwisho wa siku tukaja kutengeneza kikosi cha mwisho ambacho ndio ni hiki, na tukawaeleza wachezaji, benchi la ufundi, hali kadhalika na sisi kama viongozi kwamba sasa tunataka tuanze kuchukua makombe. Na kama unavyofahamu leo hii tuna kombe la Mapinduzi, tuna klabu bingwa Tanzania, tuna kombe la FA, hali kadhalika tuna ngao ya hisani. Lakini kinachofurahisha zaidi ni kwamba haya makombe matatu ambayo tumeyapata kutoka kwa mtani wetu ambaye tunakaa naye mtaa mmoja. Hiyo ndio ni burudani kubwa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba ile ahadi yetu kwa wanachama, wapenzi na mashabiki imetekelezeka kwa kishindo. Unapomwacha mtu zaidi ya pointi 10 anayekufuatia, inamaanisha kwamba umemwacha parefu sana. Kwa sisi kama viongozi wa klabu ya Young Africans tunasema kwamba tunakabidhi uongozi ujao mataji yetu yote, na tungependa Mwenyezi Mungu awasaidie wanaokuja kutupokea kijiti ili tuzidi kuwa tuna maintain mataji ambayo tumeyafikisha hapa tulipofika.
Wakati wenu Bernard Morrison aliondoka, wakati wenu Bernard Morrison amerejea.
Kuhusu swala la Bernard Morrison siwezi kulizungumza leo, lakini nasema kwamba ni mchezaji mzuri ambaye timu yoyote ingependa kuwa naye kama ina uwezo. Ni mchezaji mzuri. Amecheza kwetu vizuri, kacheza Simba vizuri, amesaidia Simba kimataifa, kwetu amesaidia kwenye ligi kuu. Ni mchezaji ambaye naweza kusema kwamba sina mashaka naye kwa klabu yoyote atakayokuwa anachezea.
Kipindi chake anaondoka kulikuwa kuna pressure fulani hivi kwenye swala hili. Hebu tueleze hali ilikuwaje kwenye upande wa pressure, ulikuwa una handle vipi?
Hali kama mnavyofahamu kwamba ilisemekana na yeye alikiri kwamba hana mkataba na klabu ya Yanga Afrika, lakini baadaye kamati ile iliyokaa ya hadhi ya wachezaji ikasema na mkataba lakini una mapungufu. Tulitegemea kama kuna mapungufu basi unapokuwa na usajili ule mkataba unaangalia kuna mapungufu ambayo karekebisheni. Sasa hatukuambiwa, lakini lazima utii mamlaka. Mamlaka imeamua, tukakubali na mamlaka ilivyokuwa imeamua.
Amerejea sasa, baraka zako unampa zote?
Ndio nasema hivi leo siwezi kulizungumzia hilo swala. Mimi leo nataka nizungumzie tuzo na mambo mengine.
Sawa, twende kwenye tuzo. Unaamini mnanyakua zote zote ambazo wachezaji wenu wameingia kutokana na kikosi chenu kimeonekana kimefanya vizuri
Mimi naamini tuna wachezaji wazuri. Goalkeeper wetu mzuri, kila mtu anafahamu clean sheet nyingi.
kwenye goalkeeper bora?
Nasema hivi tuna goalkeeper mzuri, Fei Toto amefanya wonders. Ukienda kwa Mayele amefanya wonders. Ukienda kwa dada yetu kocha wa magolikipa amefanya wonders. Mfungaji bora wa ligi kuu ya wanawake amefanya wonders, magoli mengi mpaka kwenye timu ya taifa na wengine wengi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba leo tutatoka na tuzo nyingi.
Mnatawala tuzo.
Sema tu mimi kwa bahati mbaya kama nilikuwa nimepewa namba pale kama striker, labda na mwenyewe ningepata tuzo. Bahati mbaya tu.
Msimu huu ungechukua
Kwa sababu kama hii hata koti limekuja kwa ajili ya Fei Toto, ili naenda kumpa zawadi Fei Toto kwa mara ya kwanza ya.
koti. Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.